E bwana, niko na wanasema ni ndo Mpemba au Mzanzibari? Mpemba mmoja tu wa kwanza kufahamika maarufu. Unadhani kwa nini Wapemba hawajaendelea mpaka dakika hii?
Always riziki zinapangwa na Mungu. Kuna muda unafika mtu anakuwa na nafasi fulani, kuna muda unafika mtu anakuwa hana ile nafasi fulani. Kwa hiyo kila mmoja naamini kwamba ipo siku atakuwa na nafasi ya pekee, atakuwa na nafasi yake, and then kila mtu atakuwa vile anavyotaka kuwa. Yeah.
Mbali na kwamba Wapemba inaaminika kwamba wanafanya biashara madukani, wapi wapi, biashara za namna nyingi, lakini moja nyingine ambayo inafahamika ni kama culture yao fulani hivi ni kwamba mnakuwa mnazaa watoto wengi pasina na mpangilio.
Kwanza kabisa mimi nafikiri sio culture na sio kitu ambacho eti wao kila ataoa atataka azae watoto hivyo, ni Mungu anamjalia, kwa sababu kwanza mtoto ni baraka, unajua.
Back to your music. Msanii kama msanii anakuwa na brand kwamba the way kuanzia muonekano wake, mziki wake kwa ujumla. Nadhani labda kubadilisha hii aina fulani fulani hivi za nywele ni kwamba brand yako bado hujaijua kwamba sehemu gani kwamba nataka ni stick hapa, au labda ni kwamba ndio msanii unasema kwamba mimi nitaenda na yoyote.
Hapana, hapana. Mimi naenda na yote kwa sababu leo hii hata ukimwangalia Zayn Malik kila baada ya wiki mbili anabadilisha nywele.
Ushai kuimba hata mistari fulani hivi kwenye nyimbo yako ambayo anakugusa personally kwenye masuala ya mahusiano?
Mimi nishawahi kuimba wimbo ambao una maneno kadhaa yaliwahi kutokea tu nyuma sana, ambao ulikuwa ni Nenda Salama. Ya, niliwahi kuandika maneno ambayo kweli yalikuwa yananihusu.
Tumzungumzie Ommy Dimpoz saizi anaumwa. Kwako wewe ina affect vipi kimziki?
Kwenye mziki kiukweli haini affect chochote, na ndio maana unakuta leo nimekuja kutambulisha wimbo, lakini as a brother unajua pia ni mtu ambaye anahitajika katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mimi tu, ni wote ambao tuna miss. Kitu ambacho kipo kwetu ni kumiss na kumuombea arudi katika hali yake ya kawaida. Yeah.
Mbali na mziki, Nedy anafanya ni kitu gani? Au kwamba tukimzungumzia Nedy mbali na mziki ni mtu wa namna gani?
Ni wa kawaida ambaye anampenda mamake kushinda kiasi. Yeah.
Na kama ikitokea unataka kumwambia saizi kitu chochote, utamwambia nini mama?
Nakupenda sana na ahadi yangu nilokuahidi naitimiza, na naendelea kuweka ahadi kwa watu kwamba nitaitimiza ahadi yako. Nakupenda sana mama.
Bwana, mimi nilikuwa naitwa Kyla Media na hapa ilikuwa ni Clouds Break, tupigia story moja mawili matatu. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na vitu vyote ili kuendelea kutufuatilia Clouds.
Usisahau.